Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi namba 12 inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza mbele ya hakimu Clesensia Mushi leo imeshindwa kuendelea baada ya mshtakiwa namba 74 Neema Jumaa kuanguka ghafla mbele ya mahakama. Hata hivyo, hakimu Clesensia aliamuru mshtakiwa akapatiwe matibabu, ambapo wakili wa upande wa utetezi Steven Kitale amesema mshtakiwa huyo pamoja na Diana Bundala maarufu Zumaridi ni wagonjwa muda mrefu kutokana na kipigo cha askari polisi toka siku wanakamatwa Februari mwaka huu. Hawajapatiwa matibabu japokuwa malalamiko yao ni ya muda mrefu sasa.
Leo tulikuwa na kesi ya Diana Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi. Kesi ya leo ilikuwa ni kesi namba 12 ambayo inawakabili watuhumiwa 83. Kesi hii ilikuwa inaendelea kwenye hatua ya usikilizaji na leo kulikuwa kuna mashahidi wawili. Tumesikiliza shahidi wa kwanza, lakini wakati tunaenda shahidi wa pili ukatokea mshtakiwa namba 74 ambaye anajulikana kwa jina la Neema Juma Ali alidondoka, na baada ya kudondoka akashindwa, ikabidi mahakama iahirishe kesi kwa hayo mazingira. Na baada ya kuahirisha kesi kwa muda mfupi, tulivyorejea ikashindikana kuendelea kwa sababu mtuhumiwa alikuwa bado ana hali njema ya kiafya. Kwa hiyo tukaiomba mahakama, kwa sababu yeye ni mahabusu na mahabusu wote wako chini ya mahakama na wanapewa ulinzi na jeshi la polisi pamoja na jeshi la magereza. Tukaomba basi mahakama itoe amri ili waweze kupata matibabu, aweze kutibiwa. Japo jambo hili sio mara ya kwanza, ni mwanzoni kabisa mteja wetu Diana Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi aliwahi kuiomba mahakama akatibiwe kwa sababu alikuwa na maumivu ya mifupa katika mwili wake, lakini mpaka sasa bado hajapata na yeye hayo matibabu. Lakini tunaona kwamba imejitokeza hii, tuiombe na sisi kama mawakili upande wa pili, vyombo vinavyohusika wajaribu basi kwa kutoa hayo matibabu kwa haraka ili tuendelee na hizi kesi na tuzimalize, kwa sababu swala la matibabu ni haki ya mahabusu yoyote, anastahili kupewa matibabu, ni haki yake. Lakini kesi hii vile vile imeahirishwa sasa, imepangwa kwa mfululizo tena, imepangwa tarehe 19, tarehe 13, 14, lakini vile vile imepangwa tarehe 19, 20 na 21 mwezi wa 9. Na mahakama imesisitiza kwamba kila hiyo tarehe upande wa mashtaka watatakiwa waje na mashahidi watatu watatu.